Simte. Mbona mmezuia kiti? Hao wameanza kazi lini?
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Ndio.
Waliingia pakiwa hivi.
Ndio.
Na mmesema mmekamilisha.
Hapa hatujakamilisha.
Mmewaingiza pakiwa hivi. Kwa nini wameingia huu jengo halijakamilika? Simtank liko wapi? Wao mliplani kuweka nini?
Hapa ni sinki. Ni sinki.
Simtank. Liko wapi sasa? Unaposema nyumba bado umefikia 91%, sitaamini itakuwa hujafunga switch. Lakini sio masimtank, alafu mmezuia kiti ili simtank lisionekane. Unaona matundu mmezuia viti. Kwenye matundu yote panapotakiwa kuweka masimtank mabomba mmeweka viti, yaani tusione. Bomba liko wapi? Bomba liko wapi? Sio mwenyekiti wa CCM. Umeona hii? Umeona? 91%. Mmeseti tu matenki pale bila maji, mifumo ya maji hakuna. Hivyo kuna maji huku ndani? 91%. 91%. 91%. Hao madaktari mmeweka hapa ili wajisaidie wapi? Wagonjwa mnaowaleta hapa mnatarajia waende toilet wapi? Hebu njoo angalie mkurugenzi. Njoo angalie.
Kuna hilo jengo jingine la maabara.
Nauliza hapa, madaktari mmeweka pale, vyoo si ndio hivi?
Hapo hapa bado. Ndio.
91%. Hivi unajua maana ya 91%? Hivi. Hivi. Sio mwenyekiti wa CCM, si unaona haya mambo? Aina gani ya finishing hii? Hamna kitu hapa. Hamna kitu hapa. Si unaona hii? Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM, njoo uone. Hao tunataka kutuangusha hapa. 91% hivi. Huyo mkandarasi yuko wapi? Anayejenga hapa yuko wapi?
Hapa ni
Hata force account siku unakuwa na mjengo. Mkurugenzi, wewe umepewa fedha milioni 500 majengo yakamilike mwaka 2021. Unawaruhusu madaktari wetu wanaingia kwenye jengo ambalo halijakamilika. Na unaruhusu kabisa wape, yani serious, unapanga vifaa hapa vya madaktari wetu wakae humu kwenye chumba cha sura hii. Kilichokusukuma wewe kuwaleta hao kwa haraka haraka ni nini? Ulikuwa unamfurahisha nani? Kwa nini kuja kuwasumbua watumishi wetu wa afya? Unawaingiza kwenye jengo ambalo halijakamilika. Umeletewa milioni 500. So tena hili na lile ni milioni 250 ya awali. Itakuwa likamilike mwaka 2021. Halijakamilika, umewakimbiza hao kuwaleta hapa. Waje wafanye nini hapa? Kwa nini unaingiza kwenye jengo bovu? Kwa nini unataka kuulinda uovu wako? Unataka kuumiza watumishi wetu? Waanze kuilalamikia serikali hawa. Waseme tunakaa kwenye mazingira magumu. Unataka usikike hilo neno? Unataka kuiharibu serikali yetu. Unataka kuharibu chama chetu. Unataka kumharibia mkuu wa nchi. Unataka kutuharibia sisi wote tunaomsaidia kazi. Kwa nini umewaleta hawa? Je, mmekuja lini hapa kama sio jana usiku? Mmekuja lini hapa kama sio jana usiku?
Tuna kama mwezi mmoja.
Mlikuwa mnafanya kazi gani hapa? Kazi yenu ni nini? Kimsingi mimi nawatetea nyie. Hamwezi kufanya kazi kwenye mazingira haya. Mkurugenzi, mbona wasumbua watumishi wetu? Mbona wanyanyasa hawa? Mbona waleta kwenye chumba kichafu hivi?
Na wewe umepewa fedha utengeneze pazuri ili watumishi wetu waje wafanye kazi kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo walazimisha kuingia humu. Baki majengo lazima wakamilike 7.
Ilikuwa
Nyie mmejenga matano na fedha imeisha na bado majengo hayajakamilika. Mmeongezewa milioni 700, kuna extra milioni 300. Maana kama unafidia ile milioni 200 iliyotoweka, kuna extra milioni 300. Hamjamaliza majengo mengine mawili, mmefanya 7. Hayo 7 ambayo itakiwa yakamilike kwa bilioni 1.8, mmeletewa milioni 200, lakini mmeletewa extra milioni 300.
Zimekuja jumla ni hizo hizo, zilikuja bilioni 1.5 alafu milioni 500. Kwa hiyo milioni 500 alafu zikaja zikarudi, alafu ikaja bilioni 1.
Mwanzo mletewa bilioni 1 na milioni 800, mia milioni, alafu milioni 200 zikarudi. Mkabaki na bilioni 1.3.
Ilikuja bilioni 1.3 mwezi wa 12 mwaka 2020.
Kwa hiyo mlitumua tena nyingine.
Yaani baada ya milioni 500 zikaja bilioni 1.
Ndio jumla 1.5.
Ikawa 1.5 ambayo ndio
Majengo mangapi yanatakiwa kwenye fedha hiyo?
yalitakiwa majengo 7.
7. Kati ya fedha hizo mmejenga mangapi
Tumejenga hayo matano ambayo paki na lile pale.
ambayo hayajakamilika? Na mmeongezewa shilingi ngapi juzi?
Hizi zimeingia 750.
750. Kwa hiyo tuna top up zinakuwa bilioni 2.2.
Lakini 750 hazijatumika.
Si ndio nasema?
Zimeingia ndio.
Maana mmepata fedha zaidi. Naibu Katibu Mkuu, hao mbona mnaongeza sana fedha kabla hata kuhakiki kazi za awali? Idara yako ya uhasibu huko. Kwa nini wanapata mgao zaidi wakiwa hawajamaliza kazi ya kwanza na kufanya ukaguzi? Ilitakiwa kwanza tufanye ukaguzi wa fedha ya awali iliyolenga kujenga vyumba 7. Hawajakamilisha vyumba 7, kujenga 5. Hata kama wangerudishiwa zile milioni 200 tupate majumba 7. Yawe yamekamilika kama maeneo mengine. Hapa mimi nakuja kuzungumza kwa sababu ya vigezo vinavyotumika kwenye maeneo ya wenzetu. Majengo 7. Tumepunguza milioni 200. Mmejenga 5. Tumeleta fedha zaidi ili mmalize majengo 7 hayo hayo ambayo wenzenu wanakamilisha kwa milioni 500, mia moja, bilioni 1.5. Kwenye mmeongezewa fedha tena. Kwa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe maelezo madogo kwenye hilo. Hizi fedha zilizokuja hazikuja kwa ajili ya majengo haya.
Aha.
Fedha hizi huwa zinatolewa kwa majengo tofauti tofauti. Kwa hiyo unapewa ile ya kwanza, inakuja barua inaelekeza ni majengo gani. Alafu baada ya muda tunaomba fedha zinakuja kwa ajili ya majengo mengine. Kwa hiyo fedha hizo hazistahili kuingia kwenye majengo haya. Ni za majengo mengine kama barua ilivyoeleza.
Umesikia hiyo mkurugenzi? Maanake mgao wa kwanza lazima tupate majengo 7. Nyie mmejenga mangapi? 5.
Ndio.
Hizi ni nyongeza ya majengo. Tunataka hospitali ya wilaya iwe na vigezo vya hospitali ya wilaya. Hii ni pesa separate, inahitaji kujenga majengo mengine. Nyie mnataka kuingiza kufanyia finishing hapa. Mna pesa kumalizia hapa.
Kwenye zile zilizokuja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kama maelezo.
Umemsikia naibu katibu mkuu, fedha iliyoletwa tofauti na hii. Niambie, majengo hayo kwa ujenzi huo, ile milioni 200 itajenga majengo yaliyobaki
Ile milioni 200 itamaliza majengo 6 Mheshimiwa. Kwa maana haya 7, kwa maana ile jengo
kati ya mangapi yanayotakiwa? Sasa maanake bado una upungufu wa majengo na pesa imepotea.
ndio.
Hapa tuna taarifa kwenye manunuzi ya milioni 500 yenu, mmenunua bidhaa hapa, vifaa vya milioni 222.3 vyote vimetoweka hapa. Havipo. Ndio kwa sababu mnahangaika saa hizi kukamilisha majengo. Kamanda TAKUKURU yuko wapi? Mlishapewa kazi ya kuja kuchunguza hapa. Nini majibu?
Niko hapa.
Mlipewa kazi ya kuja kuchunguza hapa.
Ndio, walishaanza.
Walishaanza.
Ndio.
Mlianza lini?
Ninakuwa ni mmoja sababu ni mgeni, lakini najua alichouliza.
Wewe ni mgeni. Wale waliokuwa wamekabidhiwa kazi hii, ushaingia ofisini, maana yake ofisi yote ya kwako.
Ni kweli.
Wewe umeingia leo, lakini ofisi ya PCCB ya kwako.
Ni kweli.
Majukumu yote ulikuwa unafanya nyuma na aliyekutangulia ya kwako. Kwanza kazi imeanza lini?
Hatujaanza kwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Ndio.
Mwezi wa 9, wa 10, 11, leo wa 12, evaluation gani hiyo?
Kipindi kile mwanzo tulikuwa hatuna.
Mna majukumu mangapi yanayofanya msikamilishe kazi hii? Hapa fedha zimeingia. Hivyo je, hamuoni namna ambavyo rais wetu anahangaika kuleta fedha kwa wananchi ili wananchi wapate tija ya hizi fedha? Na sisi watendaji tuko huku, hao wanaoharibu itakuwa nyie muingie mapema, na mlishaingia mpaka leo hakuna majibu. Mimi nakuja hapa nahitaji majibu kutoka kwako.
Kwa naomba tulishughulikie kwa haraka, tukafanyia taarifa.
Ndio majibu ya leo. Nilikuwa nataka taarifa hapa niifanyie kazi, nitoe maamuzi hapa hapa. Sasa nyinyi mnanichelewesha tena, mtaka kunipeleka mbele mpaka tarehe ngapi? Mnamaliza kazi ya uchunguzi. Mmeona majengo?
Ndani ya miezi miwili
Wamewaingiza madaktari hapa, jengo halijakamilika, wanasema 91%. 91% hali ile.
Kwa miezi miwili tutakuwa tumeshakamilisha.
91% maana yake kazi iliyobaki ni rangi rangi. Hakuna mifumo ya maji, hakuna masimtengi, vyoo havipo. Mmeleta madaktari, mmeruhusu watu waje hapa, watajisaidia wapi? Mkurugenzi, watajisaidia wapi wale watu? Madaktari wahangaike tena hapa kwenda toilet, watafute wapi? Waende porini? Vyoo havijakamilika vile, mmeviona? 91%. Nani amekadiria hiyo? Engineer, ndio umeweka percentage hiyo wewe? 91%. Wewe ndio unatuambia 91%, wewe ndio umefanya evaluation hiyo ukapata 91%. Hilo jengo pale ni 91%. Na unakumbuka uliniambiaje jengo limekamilika? Si ulisema hivyo? Hili la kwanza limekamilika. Kamanda, nikamilishie taarifa haraka sana.
Sawa.
Tuchukue hatua kali.
Sawa.
Tuwe wa kweli, mkurugenzi. Unatimiza wajibu wako kweli? Umeletewa milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo. Naibu katibu mkuu kwenye mchanganuo wake anajua mikoa iliyo kwenye gharama kubwa. Imeletewa milioni 500 500. Maeneo mengine yote ambayo bidhaa zinapatikana kwa urahisi milioni 400. Mkoa wa Rukwa umepewa milioni 500, umeletewa milioni 250 ujenge kituo cha afya. Majengo ya awali yakamilike, ndio unaletewa nyingine. Wewe umeomba kule fedha, unawadanganya kuwa umemaliza majengo, kumbe haijaisha, umeletewa nyingine. Na hii fedha milioni 250 umeletewa lini? Ya pili
Mwezi wa 11 2021.
mwaka gani? Hujui? Mwezi Novemba 2021,
22 mwezi wa 4
mwezi wa 4, leo hujakamilisha.
ndio
Ndio hilo jengo, hata kupiga bati bado. Milioni 250 ya pili ulijenga jengo hili na jengo gani?
tulijenga jengo hili, tulianza laundry pamoja na mita 300.
Msingi wa laundry. Na hilo
Hili ni ndio.
sijaridhishwa na kazi zako. Na kuonea nikisema hilo neno, sijaridhishwa na kazi yako. Hapa nimetembelea miradi miwili tu, na leo niko hapa na kesho nataka nifanye tathmini ya jumla. Huwezi kuletewa fedha halafu kazi haikamiliki, halafu unawasumbua watumishi wa afya, unawajaza kwenye jengo ambalo halijakamilika. Umefanya hivyo hospitali ya wilaya, umefanya hivyo pia kituo cha afya. Hivyo nyie hamuoni jitihada za serikali, hamuoni jitihada zinazofanya Mheshimiwa Rais. Tunamsaidiaje kazi kwa utaratibu huu? Kama wewe na mimi ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, tunataka kwa nia ya dhati kutoka kwenye mioyo yetu Mheshimiwa Rais apate mafanikio. Hii ni utaratibu gani? Hawa Tanzania wa hapa Sumbawanga wanaotegemea serikali yao wahudumie, na wewe ndio umeletwa hapa kwa ajili ya kuwatumikia hawa. Huu ndio utumishi. Fedha mwezi Aprili mwaka 2021, mradi haujakamilika leo Disemba mwaka 2022. Miezi mingapi? 12 jumlisha 8. Miezi 20. Milioni 250 unashindwa kuziratibu. Utaweza kazi wewe? Kama miezi 20 unashindwa kumanage kuongoza milioni 250 kukamilisha jengo kwa 100% mpaka leo haijakamilika, utaweza kupata mabilioni haya yanayoshuka kila siku? Una uwezo naye? Yaani kuna mambo mengine wala hatuhitaji hata TAKUKURU kuja kukuchunguza. Obvious unaonekana umeshindwa. Hajafanya kazi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama hajafanya kazi huyu. Huyu ndio anataka kutuangusha kwenye ilani yetu. Atasababisha viongozi wetu wakose kura hapa. Madiwani hawezi kupata kura kwa utaratibu huu.
Tulifanya tathmini ya utekelezaji wa miradi kwa mikoa yote Tanzania bara, na nikiri kwamba mkoa wa Rukwa ni kati ya mikoa ambayo tumekuta utekelezaji wake wa miradi haukuwa mzuri, sio tu kwenye afya, hata ukienda kwenye elimu changamoto hizi zipo. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo tulichukua hatua.